Mimi Mzee Issa Mohamed Kilubunike nikitaka nisimulia habari. Jando la zamani lilikuwa zuri kuliko sasa. Sasa hivi sio jando, sasa hivi michezo ambaye inaleta balaa, huzuni. Lakini sisi zamani hatukuwa hivyo. Zamani sisi ilikuwa tunachezwa wakati tupo watu wazima. Sio watu wazima tumeoza, watu wazima kiumri. Mtoto hawezi kuchezwa bila miaka 7, 8, 9 au 10 anachezwa. Sasa hali ile ilikuwa mzuri kwa sababu mtoto anachezwa anakwenda kujengewa jando porini, anakaa kule miezi 3, miezi 2, alafu baadaye wanarudi wanajenga matetele huko porini, yanapikwa mapombe huko, ndio walikokuwa wanatolewa watoto kule, linaitwa libegei. Lakini sasa ili lenyewe limegeuzwa, watoto wanachezwa wakati wapo migongoni, wanamcheza mtoto anapelekea kwenda kuuguza mama. Sasa ukirudi nidhamu inakuwa ndogo, lakini si wakati ule tulikuwa tunafundishwa nidhamu kule kwamba wewe unaporudi huku usiingie chumbani kwa mama, usiingie chumbani kwa baba. Sasa hivi mtoto anaweza kuingia chumbani kwa mama akapekua akageuza hata tandiko. Wewe ukaona ajabu, mtoto huyu tunako kwenda sasa. Lakini zamani hata mtoto wa kike ilikuwa anafundishwa, wanachukua wanamwita kariba wa kike, wanakwenda kumfundisha maadili ya kuheshima, kuwaheshimu akina mama, kuwaheshimu wakubwa na kuwaheshimu kila mtu. Sio wewe unakwenda tu kwa sababu umezaliwa, basi unabwagizi ili nionekane mimi najua kusema. Ndio walivyo sasa vijana wetu. Vijana wetu sasa hivi ukiwaambia bwana we mwendo huu unakwenda mwendo gani, ukae imara. Wakati mwingine anaweza kukutafutia rungu akakupiga kisogoni, huwezi kuelewa. Na kama mtoto wa kike ukimwelekeza, mtoto wangu yule yafanya sio kweli, kama mama atamtuka na kwamba bila wasiwasi na bila hofu kwamba huyu amenizaa. Ndoni kilichokuwa kinafanyika, sisi tunafundishwa heshima zaidi. Tunafundishwa heshima na nyimbo tulikuwa tunaimbiwa za kufundishwa heshima, ili wewe utakaporudi nyumbani usiwe mjeuri, umheshimu baba, umheshimu kaka, umheshimu mama, umheshimu mjomba na watu wengine uwaheshimu. Kule ndio tuliko, wakati tunakaa kule jandoni ilikuwa tunafundishwa vitu kama hivi. Sasa hivi hamna. Kule jandoni tulikuwa, wakati tulikuwa kule tunafundishwa usifunue, usifunue kinyama cha mama, usifunue. Maana yake unaelekezwa utakaporudi huku usiingie chumbani ukafunua tandiko la mama, utakuta vitu vya hajabu hajabu. Kwa sababu wakati watu wanalala mule ndani kulikuwa na mambo, vitambaa vingine vilikuwa vinafichwa chini ya kitanda pale kwenye tandiko. Ndio maana ilikuwa tunaambiwa usifunue kinyamata cha mama, usifunue. Wakati mwingine yule yule kapita mule yule. Hiyo hadithi ya kueleza wewe usiwe mtata wa kutangaza habari za watu. Utakuja kusema mimi nimemuona pale anapita anakwenda hivi. Huyo mke wa mtu tena unayemwambia mwenye mke, oh, mkeo nimemuona anatoka pale anaingilia maji yale. Sasa akifuata mwenyewe kule au asimkute, atakaporudi hapa jioni, mke wangu ulikuwa wapi? Mimi sijui, nilikwenda kwa fulani. Mbona mtoto fulani ameniambia wewe alikuona sehemu fulani unapita hivi, unasababisha ajali, watu wanaweza wakauana. Sasa hivi ukiangalia watu mwendo tunao kwenda huu mgumu. Utasikia hapa amempiga kisu mtu, amemtoboa utumbo, amekufa, tatizo hili. Lakini sisi ilikuwa tunafundishwa heshima kule jandoni ya namna hiyo. Kama ingekuwa mimi na hao wakanifuatilia kwamba sasa vizazi vyetu turudie kwenye jadi kule kama walivyofanya wazee wetu, mimi ningefurahi sana, kwa sababu watoto watimie umri baadaye wapeleke kule jandoni waidi. Hata kama wewe umepata jando la hospitali au la ukapata jando la jadi, kikubwa zaidi ni kwenda kuwekwa pembeni ili ufundishwe mithili ya kuweza kuheshimu. Kwanza hospitali mtu akichezwa, kama atakuwa amefundishwa adabu, itakuwa hamna tatizo na wala haileti tabu, kwani kikubwa kupata suna, sio kwa sababu ya kupata suna ya jadi. Jadi sasa hivi hata kama utapeleka mtoto wako jadi, si sawa umempeleka hospitali. Kwa sababu jadi ya nani, ukimpeleka hospitali na ukimpeleka jando la jadi linakuwa sawa sawa tu, wala hakuna tatizo lolote ile. Tena mara nyingine yule umekwisha mpunguza maumivu wa hospitali, kwa sababu anatangulia kupata ganzi, huyu hapa anakuwa kavu, anaumia. Tena hata hao wangaliba wetu wa jadi hawa, kama ingekuwa wana uwezo wangepewa ile ganzi alafu wanamtahiri mtoto, lakini kumtahiri mtoto kavu inauma. Mimi na wasii hao vijana wangu wote wanaonisikia nazungumza, kwanza tukubaliane na wazee, nini wanatufundisha, wanatufundisha nini wazee wetu. Tusichukulie usomi tu kwamba mimi nimesoma, nina kidatu, nina vidatu, nina nini, lakini hata wenzetu wanakuwa na mila zao. Mimi nawaombeni vijana mnaonisikia nazungumza, jaribu kukaa na wazee jioni, muwasikilize, mfundishwe jadi ikoje, heshima ikoje, taratibu zikoje, mtakuwa watu wema vijana wangu. Lakini mkisema kwamba mimi ndio mimi tu, sijui mzee, sijui nani, lakini ukumbuke kwamba wewe umetoka kwa kizazi cha fulani. Naomba rudi kwa wazazi wako ili uwe nao pamoja, ili upate fursa ya kuthaminiwa. Hilo nililotaka kuwasihi hao vijana, kwa wale ambao wote wanaonisikia.